Nafasi ya waangalizi kwenye uchaguzi, na tunao wageni wetu wawili kwenye studio. Kunaye John Swaka na pia tuna ambaye ni wakili, na tuna Osham Ominde ambaye ni askofu. Wanatuelimisha na kufafanua jinsi mtazamaji unaweza elewa jukumu la huyu mwangalizi. Tumeweza kufahamu kuhusu wakati jukumu lao linapoanza, ni hata kabla ya uchaguzi, kutoka wakati wa usajili wa wapiga kura, kukagua pia ni orodha ya wapiga kura kwenye kampeni, wakati wa uchaguzi kuhesabiwa, na hata wakati yule atakayeshinda atakapotangazwa na hata kuapishwa. Wakati kwenye chaguzi za hapo awali tumepata kwamba hawa waangalizi wametoa taarifa kusema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, lakini baadaye tunaona kwamba wanabadilisha msemo wao. Itakuwaje itafikia hapo, askofu?
Ni kwa sababu wakati mwingine maana wanafanya kazi mbalimbali katika vituo mbalimbali vya kura. Sasa utaona kwamba labda wale wametangaza kumekuwa hakuna hitilafu yoyote, labda mbali walikuwa huenda kukawa hakuwa na shida yoyote, alafu wanapokutana na wale wenzao wanapoweka ripoti pamoja, sasa wanakuta kulikuwa na dosari mahali fulani. Sasa ndio baadaye wanasema baada ya kutoa ile taarifa ilikuwa tofauti. Wanapokutana pamoja na waungane pamoja na watoe kila mtu ripoti yao, sasa hapo ndio wanatoa sasa ripoti kamili ya kusema kulikuwa na dosari fulani na dosari fulani baadaye. Ndio.
Lakini hatari iko wapi kwamba hawa waangalizi ambao wanawekwa pale ili kuwa jicho na kuhakikisha kwamba taarifa ambayo wanatoa ni taarifa ambayo ni na usawa na ni taarifa ambayo ni haki, waje tena kubadilisha msemo wao? Je, hali hiyo haileti utata?
Asante sana. Nafikiri ninapoongezea yale ambayo askofu amesema, ni sharti ufahamu ile pattern ya kupiga kura ya Kenya ni kwamba kwa mara mingi kura hupigwa vyema, watu hujitokeza, wale waangalizi wako pale wanaangalia turnout, watu wamejitokeza, watu wamesaidika katika ile milolongo ama ile lines, mistari ambayo watakuwa wamepanga, wameenda wameweka tick kwa wale watu ambao wanataka kuchagua. Kisha Wakenya watatembea warudi kwa manyumbani, wangoje usambazaji wa results ama wa matokeo.
Matokeo.
Sasa kwa mara mingi tetesi inaanza wakati wa usambazaji, maana wale observers wanapokuwa pale kwenye ile kituo wanaangalia jinsi kura inapigwa, lakini wakati inapokuja wakati wa kusambaza unapata kwamba sasa hawana hiyo information ama teknolojia ya kujua kwamba usambazaji uko namna gani. Sasa unapata kwamba kura imepigwa, usambazaji unapoanza, tetezi zinaanza kwamba station fulani labda kura ilipigwa 100 kwa candidate A, usambazaji unasema kitu tofauti. Sasa unapata kwamba wakati mwingine hawa watazamaji ama waangaliaji wa kura wanatoa ripoti yao based on yale yaliyojiri katika vituo in as far as kupigaji kura is concerned. Wanasema kura ilipigwa sawa, watu hawakupigwa, watu hawakutishiwa, kulikuwa na amani. Hiyo ni sawa. Lakini sasa hiyo report sio complete. Complete report itakuwa kwamba baada ya kupiga kura tungoje tuone, je, usambazaji wa matokeo utakuwa namna gani? Ikiwa usambazaji wa matokeo utakuwa bila itilafu, hapo ndo napaswa kusema kura ilikuwa huru, ilikuwa ni sawa. Lakini kabla hapo hawapaswi kusema kwamba kura ilikuwa ni huru, maana unapata kwamba wanasema kura ilipigwa vizuri, baadaye unasikia koti ya Supreme ama koti ya juu inaitwa koti ya upeo imeoverturn matokeo kadhaa, sana sana matokeo ya urais, na kusema na kukashifu IEBC na kusema hapa mlikosea, hapa kulikuwa na shida fulani katika vituo. Lakini unapata kwamba ile report ya waangaliaji inasema kwamba yote yalitendeka sawa. Kwa nini? Kwa ajili wakati mwingi ripoti yao ama ripoti zao zinapeanwa kabla Ya process haijaisha
Na mbona watoe ripoti ambayo sio kamilifu ikizingatiwa jukumu lao? Kwa sababu ripoti ambayo wanatoa alafu kisha baadaye wakaibadilisha inatilia utata na pia inaweza kuleta swala la kuweza kuvuruga amani, hata imani kwa taifa kuwa nao, ama wananchi pia watakuwa na shaka, kwa sababu iwapo msimu uliopita walitoa taarifa kisha wakabadilisha, mbona sisi wapiga kura tuwe tena na imani nao msimu huu?
kabisa. Ndio mambo ambayo kidogo yanaleta hali ya kutoridhika sana kwa Wakenya wakati tunakuja kwa mambo ya uangaliaji wa kura. Kwa maana ripoti ya uangaliaji wa kura inatakana iambatane na ripoti kamili ya kura. Ikiwa tunasema kwamba kura ilikuwa bila utetesi, mwisho wa ripoti itakana ionyeshe kwamba kweli hakuwa na utetesi na Wakenya waliridhika. Lakini ikiwa unasema kwamba kura ilipigwa vyema, hakuna utetesi, baadaye inaonekana kwamba kulikuwa na utetesi, kulikuwa na vitu vingi vibaya, haswa wakati wa usambazaji wa matokeo, basi ripoti yako ina dosari. Na Wakenya sasa wanakosa imani kwa wale observers, kwa maana wanasema kwamba inaonekana kwamba wale waangaliaji wako na interest tofauti, wako na mambo yao, wako na upendeleo wao tofauti, wako na their own interest. Hivi kwamba wanaandika ile ripoti yao kulingana either na wale watu ambao wanawakilisha ama kulingana na wale watu ambao wanawasponsor ama wana support, something of that nature.
Wanawakilisha.
So unapata kwamba wakati imani inatoka kwa Kenya kuhusu au waangaliaji inakuwa ni shida, maana hawezi wakatrust ama hawezi wakaamini mwangaliaji yote. So ni sharti waangaliaji wa kura wajue kwamba upigaji wa kura ni process, si wakati tu wa kutia kura na kuenda nyumbani kisha unasema yote amekuwa shwari. Lazima tazame hapo awali kabla ya Mkenya kuja kupiga kura yake, ni nini haswa kimetendeka wakati wa kupiga kura na baadaye wakati wa transmission ama wakati wa usambazaji wa kura. Je, haki ilitendeka? Sasa ripoti ndakana ikave ama ionekane kwamba imegusia mambo hayo yote, hivi kwamba wanapofika mahali pa kusema ilikuwa ni kura ilipigwa kwa haki na usawa, inaonekana kwamba ni kweli ilipigwa kwa haki na usawa.
Bila kukaa ni kama kuna kile ambacho wanakaa kuficha.
Yes.
Kanisa nalo ni mikakati ipi ambayo limeweka wakati huu kuhakikisha kwamba ripoti itakayotoa yale yote kanisa litakaposhuhudia inatoa ripoti ambayo ni ya kweli bila kuwa na lolote ambalo litakuwa limefichwa?
Ninakumbuka wakati wa election ya mwaka wa 2017, kanisa pia nao lilikuwa na observers na pia lilikuwa na tallying station yao hapo hapo. Na tulipomaliza kura, kanisa nao pia ilitoa ripoti yao, kwa sababu wakati huo tulikuwa chini ya IRCK, Interreligious Council of Kenya, na pia tukaweza kutoa ripoti yetu kulingana na vile tulivyokuwa tumeona na pia kulingana na vile kura zilikuwa zimehesabiwa. Kwa hivyo kanisa pia nalo halijawachwa nyuma kwa kuobserve na kufanya pia tallying na kwa kutoa maoni kulingana na vile wameona. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kuona labda askofu mmoja ama labda kiongozi mmoja wa kanisa anakuja anatoa ripoti ambayo ilikuwa tofauti, na ukiangalia vizuri hakukuwa ndani kabisa, hayumo mle ndani. Kwa hivyo utakuta yeye ile ripoti yake ametoa sio kama lile lingine watu wengine wametoa, inakaa ni utatanishi kidogo. Lakini sasa kama kanisa tumekaa na tumetoa ripoti yetu, huwa tunatoa ripoti moja kama kanisa moja. Ndio.
Hizi ripoti tukiangazia matukio ya tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, 2017 na sasa mwaka 2022, hii safari ya hizi chaguzi, hizi ripoti za hawa waangalizi zimechangia vipi katika kukuza demokrasia ya nchi?
Labda nikianzia tu kule ambapo Askofu ameachia. Wacha nitumie mfano wa kanisa kama waangalizi. Ikiwa kanisa linataka kuwa waangalizi ambao wataaminika, jinsi ambavyo tumesema, unapata kwamba waangalizi pia wana changamoto zao. Ni sharti wajiondoe kwa mambo ya kusimama na kuidhinisha mtu fulani.
Kweli.
Kwenda kupaka mtu fulani mafuta kwa uwanja fulani na kusema kwamba huyu ndo kanisa limeamua.
Mafuta. Ndiyo tumetawaza.
Unapokuja kuwa mtazamaji baadaye, utakuwa tayari na vested interest. Watu hawatakuona ukiwa sawa ama ukiwa neutral.
Hawatakuona ukiwa safi kama pamba, watakumbuka kwamba ulimtawaza John Sakwa, kwa hivyo kama unakuja kutoa ngozi.
Yes. Yeah, ulimtawaza mtu fulani. Yes. Ndio shida ambayo sasa utapata kwamba mtazamaji wa kura yuko nayo. So ni sharti observers wakuwe extremely independent, na kama uko na affiliation, semekana wewe ni observer wa chama fulani, wewe ni supporter wa chama fulani, unafanya utazamaji kwa niaba hiyo chama kuhakikisha kwamba mambo ya hiyo chama yametendeka sawa, ni sawa. Lakini useme kwamba you are independent, you are independent observer, wewe ni mtazamaji uhuru, lakini pembeni unaidhinisha mtu fulani. Sasa hapo kidogo italeta changamoto baadaye.
Kutatilia shaka.
Ndio.
Nilikuwa pia nimekuuliza kuhusiana na hizi ripoti za hawa waangalizi, zimechangia vipi? Je, zinatumika, zina umuhimu wowote na zimesaidia vipi katika kukua kwa demokrasia ya nchi?
Ripoti hizo zinasaidia sana katika njia hii. Jinsi tumesema kwamba hata Wakenya wanaitwa kule nje, mashirika fulani pia yanaitwa kule nje kutazama kura za kule nje. Baadaye kuna mambo mawili matatu watasoma ambayo yatarudi nchi yetu, yatatusaidia.
Watakuja kuidhinisha.
Na pia yale maripoti yanatengenezwa na mashirika tofauti tofauti, either ni mazuri ama ni ya kukashifu, bado ukiyatazama yataweza kutusaidia sisi kama demokrasia changa kukua katika mambo ya uchaguzi na katika mambo ya demokrasia. Lazima tufahamu kwamba kila siku we are growing as a democracy. So unapata kwamba kila kura inaleta changamoto fulani tofauti na kura iliyopita, na kura ambayo itakuja italeta changamoto tofauti na kura iliyo hapa sasa hivi. Kwa hivyo kila siku ni kugrow na kusema hapa tu kujua, for example, mambo yaliyofanyika 07 yakaleta machafuko, tukawa na Kriegler report, tukawa na African eminent persons wakija, watu wakakaa wakazungumza, serikali kaja nusu mkate, kwa kuwa recommendations za uteuzi wa majaji, uteuzi wa IEBC ikatusaidia hivi kwamba sasa IEBC inakuwa ni tume huru. Kabla hapo kila mtu alikuwa na mkono ndani ya IEBC.
Ilikuwa ECK.
Baada ya hapo tumejifunza kwamba kuna wakati manual register inaleta shida, electronic register inaleta shida. Tumejifunza kwamba kulingana na maripoti ni vizuri kuwa na backup, ukiwa na electronic, ukiwa na manual. Unapata kwamba ikiwa jina lako halipatikani hapa, tutarudi tena kwa kitabu tutazame na itakuwa hivi na vile. So unapata kwamba with every election, with every observation, kuna jambo ambalo kama nchi tunafunzwa na tuna implement. Wakati tuna implement inatusaidia katika kura ijayo na katika vizazi vijavyo.
Kuandaa kura ambayo ni bora zaidi kuliko ya hapo awali.
Yes. Ndio.
Na pia umuhimu wa observers ni kama class prefect.
Haya,
Wakati mwingine hata kama mwalimu hayuko, unaanza kuona wanafunzi wanapiga piga kelele. Lakini wakijua sasa kuna prefect mahali hapa, wanakaa kunyamaza, wanakaa kutulia.
Wanadumisha nidhamu.
Kwa hivyo hata kabla ripoti ya hao observers, ile tu presence yao kuwa pale kwao kunafanya watu raia wajue tuko na wasimamizi. Serikali pia inajua tuko na wasimamizi. Kwa hivyo mtu akitaka kufanya kitu mbaya anaangalia kwanza ile hali ipo. Kwa hivyo uwepo wao ni muhimu.
Lakini utapata kuna wakati mwingine bado wale waangalizi wako, na unajua pia wamevalia magwanda ambapo ni rahisi hata kumtambua, lakini utapata bado kuna vituko pale ambavyo vinafanyika. Je, labda ni kutotambua umuhimu na uzito wa yule mwangalizi? Ama kwa sababu utapata pia wanasiasa hata wagombea watazuru haya maeneo ya kupigia hata kuhesabu kura, utapata hata wakizua fujo zao, wakifanya vituko, na bado wanamuona yule mwangalizi amekaa pale kwa pembeni anatupa jicho.
Kazi ya mwangalizi ndio hiyo, because itaform report yake kwamba kulikuwa na rabsha ambayo ilikuwa inatekelezwa na watu fulani ambao walisemekana ni waangalizi wa chama fulani ama mgombea kiti fulani. So bado ni kazi yao.
Ndio.
Haya, sasa tukirejea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi ni wanachama na Jakaya Kikwete ndiye ambaye alichaguliwa hapo jana kuongoza ni wajumbe wa watu mashuhuri 50 kutoka mataifa wanachama wa EAC. Na Kikwete anaelewa historia yetu kwa sababu utapata kwamba hata baada ya machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007 alikuwa mmoja wa wale watu mashuhuri ambao walikuja hapa nchini kujaribu kutatua mzozo ambao ulikuwepo kati ya Rais marehemu Mwai Kibaki na Raila Odinga. Umuhimu wa Kikwete kuchaguliwa kama kiongozi wa wale wajumbe ni upi? Tuanzie naye Askofu.
Ni muhimu kwa sababu najua kwanza ukishachagua yule mtu ambaye ako na historia yako, anakuelewa ndani kabisa vizuri, kwa hivyo huwezi mdanganya.
Anakuelewa ndani na nje.
Anajua vile mambo ilianza, anajua vile mambo iliisha, anajua tabia zenu, anajua mwenendo wenu. Kwa hivyo mtu kama huyo inakuwa ni rahisi kuweza kutoa ripoti ama kuweza kuwapatia maarifa. Lakini sasa mtu yule ambaye hana historia yenu, hawajui vizuri kabisa kabisa, kitambo hawajue, tayari mambo itakuwa imefanyika mabaya mengi. Ndio.
Aha, wakili.
Nakumbuka Benjamin Mkapa, rais mstaafu, mwenda zake alikuwa amekuja wakati ule na African Eminent Persons walikuja. Kikwete ni jirani. Kikwete ni rais mstaafu. Kikwete ana uhusiano na urafiki na nchi ya Kenya na ni mtu ambaye kidogo ataelewa tamaduni zetu, historia yetu, tulikotoka na kule ambako tuelekea, na kidogo Wakenya wanaweza associate na yeye upesi zaidi kuliko mtu kidogo wa mbali, kwa maana Tanzania ni majirani zetu na wamekuwa mfano kwa Afrika nzima kwa swala la amani na haswa swala la amani katika uchaguzi. Ni hatujasikia machafuko kwa ajili wanaweza kuwa na changamoto zingine, lakini hatujasikia machafuko kwa ajili ya kura ama upigaji wa kura. Kwa hivyo anatoka mahali ambako Wakenya wanaweza relate, wanaweza kumbatia kwa upesi na bila mashaka. Ndio.
Na ufahamu wake wa siasa za Kenya, je, zimeweza kuchangia katika kuimarisha demokrasia nchini mwake Tanzania?
Kweli maana Kenya unapokuja kwa hali ya demokrasia bado tuko juu katika hili eneo la Afrika Mashariki na hata Afrika nzima. Tunaweza kuwa na changamoto unapokuja wakati wa kura na nini na nini, lakini unapoona katiba yetu inapatia Wakenya nguvu sana unapokuja wakati wa kura na demokrasia, mambo ambayo hauione kwa manchi mingi, kwa nchi nyingi, hata Tanzania wakati mwingine. Kwa maana unapoona tangu Tanzania kupata huru ni chama kimoja tu kimekuwa kwenye nyadhifa ya uongozi ambalo ni CCM. Lakini Kenya umepata kwamba hata chama kilichotupatia uhuru cha KANU kiliweza kubwagwa na chama cha NARC kachukua usukani, na hivyo hivyo tumeona vyama vingi vikiongoza, japokuwa watu wanageuka hapa na pale, lakini unapata kwamba ile demokrasia, ile hali ya demokrasia imedhihirika sana nchini mwetu. Umeona katika karibu Afrika nzima hakuna nchi ambayo koti ya upeo imebatilisha kura ya uchaguzi wa rais. Kenya, we are on record, tumekuwa I think watatu duniani mzima na wa kwanza Afrika.
Ilikuwa ya kwanza.
Kwa hivyo Tanzania hata they have lessons to learn from us.
Kweli.
Wana mambo ya kujifunza kutoka kwetu, haswa inapokuja katika hali ama katika masuala ya demokrasia na masuala ya uchaguzi.
Aha.
Unaposonga Uganda unaona tena kwamba Rais Yoweri Museveni ameongoza kwa muda mrefu sana zaidi, na kuja kuwa na, japokuwa kuna utetesi hapa na pale wakati wa kura na nini, yanaishia pale. Lakini Kenya unaona Wakenya wanaweza enda kwa barabara waseme bila mtu fulani hakuna amani.
Wana uhuru wa kujieleza.
Unapata watu wanaenda kotini, unapata koti ina uwezo wa kuidhinisha ama kubatilisha. So unapata kwamba round and round Kenya kidemokrasia Tumepiga hatua mbele.
Aha. Nikirejea kwako Askofu, kuteuliwa ama kuchaguliwa kwa Kikwete kuweza kuongoza watu mashuhuri kutoka EAC, kanisa imechukulia hatua hiyo vipi?
Kanisa mara nyingi wako hapo kuunga serikali mkono, kwa maana utaona kwamba Biblia inatuambia ya kwamba tuheshimu walioko mamlaka. Kwa hivyo serikali ikichagua Kikwete kuwa kiongozi wao wengine kulingana na kanisa, sisi kazi yetu ni kuwaombea, kusema kama huyu ndio amechaguliwa, basi inaonekana anafaa, na kwa sababu ni jirani wetu hapa karibu na ni mtu yule ambayo tunaweza kuwasiliana kwa wepesi. Kwa hivyo inakuwa ni hamna shida yoyote na kanisa, na sijasikia tetesi lolote kutoka kwa kanisa likisema labda wamechagua mtu yule ambaye hafai. Ndio.
Wakili, tukimalizia na wewe, wakati kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 kura ziliweza kubatilishwa, matokeo ya kura za urais, na wakati huo tayari hawa waangalizi walikuwa tayari wameshatoa ripoti yake. Waliweza kupewa nafasi ambayo ilistahili kwenda mahakamani kujieleza.
Waangalizi kwa kawaida hawaletwi mahakamani because they are not parties. Au si hawako upande wote wa ile kura ama wa ile kesi, bali wana haki ya kujihusisha na ile kesi. They can come in as interested parties. Wanasema sisi ni amicus curiae, wanasema sisi ni marafiki wa koti, tungependa tusikizwe, maana mambo ambayo tunaweza peana hapa ama tunaweza sema yatasaidia mahakama kufikia uamuzi fulani.
Marafiki wa koti
Lakini kwa kawaida ripoti zao za uangalizi zinakuwa tu ni ripoti za uangalizi, haziform ama hazikui basis, hazina msingi kisheria hivi kwamba ziweze kuwakilishwa mahakamani na mahakama iitumie kama ushahidi, kwa maana waangalizi wengi wako na different rules of engagement.
hazina msingi thabiti kwenye hiyo kesi.
Kuna waangalizi vile nimesema, kuna waangalizi wa muhusika fulani, kuna waangalizi wa muhusika fulani, wa chama fulani, wa watu fulani. So kuna wakati watakuwa bias ama wataegemea upande fulani.
Upande fulani.
So ile mahakama inataka kupata uhaki na usawa, so lazima itafute information ambayo iko balanced hivi kwamba ndio ipate kupeana uamuzi wake. Koti yenyewe interrogate, isikize ile ushahidi umepeanwa na ichunguze yenyewe na ipate kwamba jambo fulani lilifanyika ama likufanyika, kisha itoe uamuzi.
Asante sana Wakili John Swaka pamoja na Askofu Osham Ominde kwa mchango wenu.
Yes, thank you.
Bila shaka nina uhakika mtazamaji ameweza kumwelewa huyu mwangalizi ni nani na anaanza jukumu lake kuanzia lipi na
Ni nani?
Yes.
jukumu lake linafikia kikomo wakati upi.
Yeah, asante.
Asante sana kwa muda wenu pamoja na mchango wenu.
Asante. Yeah.
Mtazamaji, hawa wamekuwa ni wageni wetu kutufahamisha mengi kuhusiana na jukumu ama umuhimu wa kuwa na waangalizi kwenye zoezi la uchaguzi. Uchaguzi ama zoezi la uchaguzi mkuu limesalia ni siku 6, kwani uchaguzi utafanyika Jumanne ijayo. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.